Get busy, usikubali kupitwa na taarifa mbalimbali. Vyote hivi ni kupitia Voice Kitaa TV. Bonyeza neno subscribe, baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kuweza kufahamu vyote vinavyoendelea.
Komando Mashimo kama ambavyo mwenyewe anajiita ni moja kati ya mchungaji ambaye kwa sasa hivi yupo kwenye trend na yupo kwenye headlines kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, kulingana na vitu ambavyo anavifanya na vitu ambavyo amekuwa mara nyingi akivizungumza. Amethibitisha kwamba mama yake mzazi na Diamond Platnumz, Bi Sandra, amemtukana matusi ya nguoni kwenye moja kati ya mazungumzo ambayo alikuwa anafanya naye kwenye njia ya simu. Unafahamu ni kitu gani ambacho amemwambia ama ni matusi gani ya nguoni ambayo mtumishi wa Mungu ametukanwa? Karibu sana na ujiunge na sisi, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa hizi na information hizi. Usijiulize ni wapi pa kuweza kuzipata, ni hapa kila siku na kila wakati. Heshima kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi na wanaendelea kutufuatilia kila siku, na taarifa hizi zinawafikia popote pale ambapo wanakuwepo mara zote. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Komando Mashimo ama Mchungaji Mashimo amethibitishwa kwamba mama yake mzazi na Diamond Platnumz amemtukana matusi ya nguoni kupitia kwenye mawasiliano ambayo alikuwa anazungumza naye kati ya yeye mchungaji pamoja na Bi Sandra, na matusi ambayo amemtukana of course ni matusi mazito sana, utayasikia ni kitu gani ambacho amemwambia. Lakini kama unafahamu kwamba Mchungaji Mashimo amekuwa ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye headlines kwa sasa hivi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, na amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana trendi kulingana na vitu ambavyo anavizungumza na vitu ambavyo pia vinatokea. Siku chache zilizopita Simba Sports Club, kama unakumbuka, ilikuwa inacheza na klabu ya AC Vita kutokea pale nchini Kongo. Alizua gumzo tena Mchungaji Mashimo na kusema kwamba Simba walimuomba pia waweze kupita katika hatua hii, na yeye amesema kwamba ni moja kati ya watu ambao waliifanya Simba ikaweza kupita katika hatua nyingine ya michuano ya Afrika kwa mwaka huu 2018. Ameingia kwenye headlines na kwenye trend tena, amezungumziwa sana kuhusiana na issue hiyo ambayo alizungumza kuhusiana na Simba Sports Club. Lakini pia unakumbuka mwaka jana 2018 alijitokeza na akamwekea dhamana Amber Rutty baada ya kusambaa kwa video chafu mitandaoni ambazo zilikuwa zinamuonyesha Amber Rutty yeye pamoja na mpenzi wake wa kila raha za hapa na pale. Mchungaji alimtolea dhamana baada ya Amber Rutty kuambiwa kwamba akaripoti kituo chochote cha polisi, na baada ya hapo alisomewa mashtaka ya kusambaza picha chafu kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mchungaji alimwekea dhamana, na ni mchungaji huyu huyu Mchungaji Mashimo. Baada ya hapo Amber Rutty tulimwona uraiani kama kawaida. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wanasaidia, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wameingia kwenye trendi na wamekuwa wanaingia kwenye trendi mara kwa mara. Few days alizungumza na akasema kwamba Diamond Platnumz anaonekana wazi kabisa hana tatizo na baba yake mzee Abdul Juma, ila tatizo linaonekana liko kwa mama yake na Diamond Platnumz, na mzungumzia Bi Sandra, na akasema kwamba inaonekana kabisa kwamba Bi Sandra ni moja kati ya mtu ambaye amepandikiza chuki kwa Diamond Platnumz ili amchukie baba yake mzazi na wasipatane kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho anadai kwamba Bi Sandra ndo amekitengeneza kwa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz hana tatizo kabisa na baba yake mzazi mzee Abdul Juma. Sasa mzee Abdul Juma kama ambavyo tunafahamu, na yeye pia bado yupo kwenye trend, na Diamond Platnumz hajasikika akizungumza chochote kuhusiana na issue hii ambayo inamhusu ama imekuwa inamhusisha yeye pamoja na baba yake mzazi. Na siku chache zilizopita pia Mchungaji Mashimo alisema kwamba aliwahi kumpigia simu Bi Sandra, na lengo la kumpigia lilikuwa ni kuweza kukutana naye na kuweza kuzungumza kuhusiana na issue hii ambayo inaendelea kwa sasa hivi, na akasema kwamba hakuna mtoto yote ambaye anafanikiwa kuweza kupata maisha mazuri bila ya kuwa na baraka za wazazi wote wawili, kwa maana ya baba pamoja na siku zote tunaambiwa kwamba baba pamoja na mama ni Mungu wa pili. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Sasa ukiachilia hivyo, Mchungaji Mashimo amethibitishwa kwamba Bi Sandra amemtukana matusi ya nguoni kwenye moja kati ya interview ambayo Mchungaji Mashimo amefanyiwa, ameweza kuzungumza hayo, na hiki ni moja kati ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea, ama haya ni mazungumzo kati ya Mchungaji Mashimo pamoja na Bi Sandra, na ni kwa mujibu wa Mchungaji Mashimo kama ambavyo yeye alivyokuwa anazungumza.
Halo?
Ndio.
Nani? Mchungaji?
Mchungaji ndio.
Bwana asifiwe.
Amina za kwako.
Eti mchungaji shoga.
Halo?
Kwenye maono yangu na mimi nimekuona wewe kama shoga unatafuta mabwana, unatafuta kiki za kisengesenge, si ndio? Wewe mchungaji gani unakuwa unaongea maneno ya kisengesenge kuchafua watu? Una akili timamu kweli wewe?
Sasa Mama Diamond, Mama Diamond, mimi ni mtumishi wa Mungu, tujiheshimu.
Mbwa mkubwa wewe, kwenda hapa kelele usiongee sauti yako nikaisikie.
Hayo maneno.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa wakati Mchungaji Mashimo akizungumza na Bi Sandra, namzungumzia mama yake mzazi na Diamond Platnumz. Na hii amethibitisha Mchungaji Mashimo yeye mwenyewe kupitia kwenye moja kati ya interview ambayo amefanyiwa, ameweza kuonyesha sauti hiyo ama ameweza kuplay sauti hizo ambazo zinaonekana kwamba yeye alikuwa anazungumza pamoja na mama yake mzazi na Diamond Platnumz. Ndio ilivyokuwa hivyo, na tumezipata taarifa hizi tukaona pia tukusogezee uweze kufahamu what's going on. Sasa tunachokifanya pia tunaendelea kufuatilia ama bado tunaendelea kutazama ni kitu gani ambacho kitaendelea kati ya Bi Sandra pamoja na Mchungaji Mashimo ama Komando Mashimo. Ila kama ambavyo umemsikia anazungumza na Bi Sandra na Mchungaji Mashimo, yeye kwenye interview hiyo amesema kwamba hana tatizo na Bi Sandra wala hana kinyongo licha yeye kuweza kupokea matusi hayo ya nguoni kutoka kwa Bi Sandra, na amesema kwamba yeye hana tatizo, yeye ni mtumishi wa Mungu, mara zote amekuwa ni mtu ambaye anasamehe watu wote ambao wamekuwa wanamkosea, ila anachokitaka ni kwamba kuweza kuisaidia jamii ama kuweza kumsaidia Mama Diamond pamoja na mtoto wake Diamond Platnumz ili aweze kupatana na baba yake mzazi Mzee Abdul Juma. Duniani kuna mambo, tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitatokea. Inawezekana Mchungaji Mashimo akafanikisha kwa asilimia kubwa sana kuweza kuwapatanisha ama kuweza kukutanisha familia hii na ikawa kitu kimoja, na sisi tutahakikisha kwamba tunakusogezea taarifa hizi kama ambavyo tumeweza kufanya baada ya kupata taarifa za kutukanwa kwa Mchungaji Komando Mashimo ambaye yupo kwenye trend na yupo kwenye headlines kwa sasa hivi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Ni rahisi sana ili taarifa hizi ziweze kukufikia na information hizi zikufikie popote pale ambapo utakuwepo. Wewe jiunge na sisi kwa maana ya kusubscribe. Baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo, ili mradi tuwe na bando na utaweza kustream live na utaweza kuenjoy na kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa huku duniani. Heshima kwa wote ambao tayari wanaendelea kutufuatilia kila siku na wamesha subscribe, basi wameshajihakikishia mazingira ya kuweza kuzipata taarifa hizi. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Ni rahisi sana, unaweza kunifollow kwenye Instagram pamoja na Twitter. We click, tunatumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA Eva ya Kiswahili. Siku hizi hata conductor wa basi upati bila mchongo, halafu Mungu bado yupo kazini.